Wa klabu ya Simba unatarajiwa kukaa kikao cha kujadili suala la kocha msaidizi wa timu hiyo Suleiman Matola baada ya kutangaza nia yake ya kuacha kuifundisha timu hiyo kutokana na kutoelewana na kocha mkuu wa timu hiyo Mwingereza Dylan Kerr. Taarifa ya Sangu Joseph inafafanua zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amewaambia waandishi wa habari kuwa rais wa klabu hiyo Evans Aveva amepokea barua ya kutaka kujiuzulu kwa kocha huyo msaidizi. Hivyo uongozi wa klabu hiyo umeadhimia kukaa kikao na wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu hiyo kwa ajili ya kulijadili suala hilo.
Kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola alikwenda kuzungumza na rais kuhusiana na mgogoro wake wa kikazi na kocha mkuu wa Simba Dylan Kerr. Kocha Matola amemweleza rais wetu wa Simba Evans Aveva ana nia ya kujiuzulu kufundisha klabu ya Simba. Rais wa klabu amelipokea hilo, lakini kama mnavyojua Simba inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na vikao. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya Simba haraka iwezekanavyo itakutana kujadili maamuzi ya kocha Matola.
Aidha, Manara amesema kuwa kwa sasa klabu hiyo inajipanga kukiboresha kikosi hicho kwa kukiongezea wachezaji kutoka nje ya nchi ambao watacheza katika safu ya ushambuliaji pamoja na nafasi ya beki wa kati. Mabingwa hao wa zamani wa ligi kuu bara mpaka sasa wanashikilia nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya alama 21, wakishinda michezo 7 pamoja na kupoteza michezo yake miwili, ukiwemo dhidi ya mtani wake wa jadi klabu ya Yanga ambao wenyewe wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 23. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.